Mungu kwa siku ya leo kutukutanisha hapa kwa ajili ya shughuli kubwa hii ya uzinduzi wa mradi wetu kwa ufadhili wa OPEC wakishirikiana na TASAF. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha kwamba ufanisi wa miradi yetu ili kuleta tija kwa maisha yetu kielimu, afya na kiuchumi kwa ujumla itategemea ushiriki wa kwetu, itategemea ushiriki wa kwetu sisi wananchi. Tumeambiwa hapa sisi tutachangia milioni ngapi? Milioni 8. Kwa uzoefu wetu miradi mingi ya TASAF ilikwama kule nyuma kwa sababu milioni 8 wananchi hawakuweza kufanya nini? Kuchangia, hawakuweza kufanya nini? Kwa hiyo tujitahidi sana, zile shughuli ambazo tunaweza kujitolea zitatusaidia sisi kupunguza gharama hizi za kuweza nini kuchangia hiyo milioni 8. Na milioni 8 hii ni community contribution, ni wanajamii kuchangia.
Mimi napenda kutoa shukrani kubwa kwa uzinduzi huu wa mradi huu wa TASAF wa madarasa vyumba viwili pamoja na ofisi moja, lakini pia matundu sita ya vyoo. Sisi tunawapongeza sana TASAF, kwani tumeendelea kunufaika na miradi hii ya TASAF kwa ajili ya kupokea fedha za TASAF kwa ajili ya kupambana na kupunguza umaskini, lakini pia kusaidia watoto wetu kuweza kusoma. Na leo hii tunaona kwamba TASAF katika kijiji chetu cha Bulangwa, kata ya Bulangwa, wametupatia fedha milioni 76,800 kwa ajili ya vyumba hivi viwili na madarasa, na vya madarasa, lakini pamoja na matundu ya vyoo. Kwa hiyo mnaona kabisa ni jinsi gani TASAF inavyoendelea kutusaidia katika kijiji chetu cha Bulangwa. Ndugu zangu, mmesikia kuna nguvu ya wananchi ambayo ni takriban milioni 8. Kuanzia leo imeanza kupungua, sio milioni 8 tena. Mlivyochimba tu msingi, nguvu yenu inahesabiwa kwamba msingi huu sasa yawezekana kuuchimba ni milioni 1 labda na 300,000. Kwa hiyo tunapunguza pale wananchi, tukisogeza maji, tukisogeza mchanga. Kwa hiyo unaona nguvu kazi yetu ndio inayotumika, hiyo mchango wetu wa milioni 8 unaingia katika hali hiyo. Kwa hiyo nawaomba sana wanabulangwa, mradi huu tumeuanza leo tarehe hii 8. Kwa hiyo naomba tuendelee kusogea katika mradi huu, tutoe nguvu zetu kwa ajili ya kufanikisha mradi huu. Na mimi naamini kabisa, mgeni rasmi, katika vijiji hivi vitano watu wa Bulangwa huwa hatuna shida. Ndani ya siku mbili tatu utakuta jengo hili limeshafikia usawa wa kumwaga jamvi. Na sisi tunaamini kabisa kina mama, kina baba, tusogee kwenye mradi huu kwa sababu tunapunguza kero ya watoto wetu kubanana katika vyumba.